Ni mwenyekiti wa Jumuiya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii adhimu kuwapongezeni ndugu waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya ya kuhabarisha umma juu ya yale mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini. Lakini kimsingi leo tumekutana hapa kwa lengo la kuja kujadili baadhi ya mambo yanayohusu mustakabali wa taifa, mustakabali wa nchi na hata vyama vyetu kwa upande mmoja. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ambalo leo tumekutia, tukirudi nyuma kwa miaka kadhaa hatukuwa katika namna hii. Ni kweli kila mmoja wetu tunavyo vyama vyetu vya siasa. Mimi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunazo itikadi zetu, tunazo imani zetu, tunayo madhumuni yetu kama Chama cha Mapinduzi. Ni hivyo hivyo kwa vyama vingine ambavyo nikiwa na maana chama cha ACT, vyama cha Chadema, NCCR, CUF na vinginevyo hapa nchini. Lakini tukiacha vyama vyetu pembeni, sisi sote ni Watanzania. Na hicho ndio kitu ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano anachoendelea kuamini kwamba ukiacha vyama vyetu sisi sote ni Watanzania. Ndio maana akaja na msingi wa hizi 4R. Hivyo ni lazima tumpongeze kwa sababu hatukuwa tukikaa na tukiishi katika namna hii. Leo unavyotuona kijana wa CCM, kijana wa ACT, kijana wa Chadema, tunaendelea kuzungumza pamoja. Kwa nini? Kwa misingi imara ambayo rais wetu ameiweka. Lakini tukirudi nyuma tena, vurugu hizi za katiba, vurugu hizi za sheria zilikuwa tukizungumza kwa muda mrefu tangu huko nyuma. Ipo taratibu ambazo naye ameziweka kwa kujua au kwa kutambua kwamba zitakuwepo kasoro ndogo ndogo za kutoa maoni, za kushirikisha baadhi ya vyama. Ni waombe wale ambao tunahusika na vyama vyetu na wale wenye maoni tutumie njia hizo katika kuona tunafikisha ujumbe wetu au maoni yetu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuondoa hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zilizokuwa. Baada ya kusema hayo, nasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Mengi.